Watu wa Mombasa, Kongowea, Kisauni, Nyali kwa jumla hoye! Watu wa Likoni pia najua wako hapa, Jomvu, Changamwe, Mvita hoye! Vijana hoye! Wapi nduru ya 001? Wapi nduru ya Baba Raila Amolo Odinga? Haya, kwanza nikimtambua Mheshimiwa Gavana Ali Hassan Joho. Na gavana, kwanza nataka nikuombe msamaha na ruhusa kwa jambo fulani. Wajua Ali Hassan Joho chembu chembu zake ni kule Perani. Na unajua Perani watu wa kule wamezoea Gonda na Sengenya. Na nimeona Gonda iko hapa. Naomba kabla Mheshimiwa Gavana hajaitwa, Gonda lije lisome onja maonja. Jua saa nyingine sisi watu wa Perani na kule Digo mpaka tupigiwe tupunge kidogo, ndio tunakuwa na yale mahanja yanakuja. Kwa hivyo wakati wa Gavana Ali Hassan Joho, naomba gavana, kwa hisani yako Gonda liweze kukuburudisha kidogo, likufundishe, likukumbusha kule kaya kwetu tukiwa pamoja. Naweza kumkumbuka pia nikimtambua Deputy Governor Bwana Kingi ambaye tuko naye hapa, mwenzangu Mheshimiwa Badi Twalib kutoka kule Jomvu, kijana mwepesi, kijana mchapakazi. Nitambue MCAs wote wakiongozwa na Fadhili, na nitambue viongozi wote wa kidini, viongozi wa mitaa, viongozi wa vijana, viongozi wa kina mama na sote kwa jumla. Jamani, Waswahili wanasema hayawi hayawi huwa. Niweze kwanza kabisa kuambia watu wa organization ya KISIP kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya, ikiwemo kule kwangu Likoni, ya kuweza kusaidia wakaazi wa Mombasa County kuweza kupata haki miliki. Na tunajua jambo hili lilifanyika kwa sababu ya ushirikiano na kwa sababu ya proposal na kwa sababu ya consultation ambazo Mheshimiwa Ali Hassan Joho aliweza kuzizungumzia na kuungana na shirika hili kuwapatia wakazi wetu hizi hati miliki. Mambo ya ardhi yamekuwa mambo nyeti sana, limekuwa swala nyeti, swala la utata. Lakini gavana, nataka nikushukuru na nikwambie, ada ya mja unena, muungwana ni vitendo. Na sisi vitendo vyako Ali Hassan Joho twaviona, vitendo vyako twaviona na macho, vitendo vyako twavisikia, vitendo vyako twavihisi. Kwa Kiingereza wanasema tunavifeel. Hapa tuko Coast General Hospital, ndugu zangu, tembea katika taifa lote la Kenya, including Kenyatta National Hospital, uangalie the standard of the hospital, ukompare na hospitali yetu mama ya Makadara Hospital, utajua Ali Hassan Joho ametenda. Angalia ni kaunti gani ambayo ina complement hospitali kubwa. Tunajua sasa Likoni pale kuna hospitali ya Mrima. Hospitali ya Mrima inazalisha kina mama wote, hata wa kutoka Kwale, kutoka Kilifi na sehemu nyingine wanaweza kuzaa pale. Yote ni kwamba Gavana Ali Hassan Joho anatenda na anaweza. Jamani, tusiangalie mambo madogo madogo, tukaweza kiongozi ambaye tumemuunda, tumemlea sisi kama watu wa Mombasa na tukamweka katika hali ya juu kuweza kumregesha chini. Jamani, chanda chema lazima kivishwe pete, na mgala muweni, lakini haki yake mpeni. Hata kama unaona amekosa machache, lakini angalia yale mengi ambayo ameyapata. Nataka nitoe shukrani za dhati. Najua kule Likoni kuna Shikadabu scheme ambayo gavana atakuja pia atoe title. Kuna ile Bububu B, gavana atatoa title. Kuna Timbwani 23 pia gavana atatoa title, na kuna ile ambayo pia iko sasa ya Kindunguni. Na hiyo yote ni kwa sababu ya gavana kuweza kushirikiana na viongozi na yale mashirika ambayo yanahusika katika mambo kama haya. Nataka nizungumze hapa niseme, Tukirudi katika siasa za kitaifa, kwanza niweze kusema Mheshimiwa Raila alipoingia katika handshake, aliingia kuleta amani, kuleta umoja, kuondoa violence katika nchi yetu ya taifa. He did not go for handshake to micromanage the government of the Jubilee. Hakuingia pale kufanya the function of the ministers of the Jubilee. Hakuingia katika handshake kufanya kazi za ma-PS, za madirector wa Jubilee. Alikuwa pale kuleta amani, alikuwa pale kuleta uwiano katika taifa la Kenya. Kwa hivyo my friend William Ruto, ikiwa ni scandal ulifanya, ubebe msalaba wako mwenyewe. Ikiwa ni messes ulifanya katika government ya Jubilee, ubebe msalaba wako mwenyewe, na msalaba hautakuwa kwa Raila Amolo Odinga. Mheshimiwa Ali Hassan Joho mahali alipofika ni mahali kwa ngazi za juu, na sisi kama tunataka tuchakuliwe yale yaliyoko kule na sisi tuletee hapa chini mashinani, lazima tumuunge mkono Ali Hassan Joho. Jamani, hatuwezi kufika namba 10 tena tukataka kurudi namba 1. Lazima tuwe sisi tumefika pale ngazi ya juu, ngazi ya 10, hatuwezi kurudi ngazi ya chini. Lazima tuone ya kwamba hata sisi tuna wetu. Leo tunazungumzia 35% kuja mashinani. Jamani, ni mabilioni mangapi yatatufikia? Tunazungumzia 5% kuja katika ward tupate. Hivi sasa vijana wamesema tunataka maintenance ya una uwanja. Ikiwa 5% itakuwa hiyo kazi ni nyoe, tunaifanya bila shida, lakini ule ugavi hautagawanywa ikiwa hatuna jicho letu. Kila mtu na jicho lake, kila mtu njitole, watu wanasema Waswahili, na sisi twasema jicho letu ni Ali Hassan Joho. Na Ali Hassan Joho akiwa pale, mpwani yoyote aliyoko katika jimbo la Pwani na taifa zima la jumla ataweza kupata ile keki ambayo itakuwa imeandaliwa. Kuna porojo nyingi saa hizi za kuhusu mambo ya BBI. Kuna porojo nyingi BBI, wale wanaoipinga ni kwa sababu wamezoea kuiba kule juu, wanataka pesa zibakie kule juu waweze kuziiba, lakini lazima pesa zije mashinani kwa mwananchi mwenyewe, mwananchi aweze kujipangia pesa zile. Kwa hivyo wale ambao wanapinga ni wale ambao wamezoea vya kunyonga, vya kuchinja hawaviwezi, na sisi hatutarudi nyuma. Gavana, ulianza, tumeanza msururu wa kuunganisha wapwani. Tulikuwa kule Garseni, tutaenda Lamu, tutaenda Taita Taveta, tuende Kilifi, turudi hapa Mombasa County na tuweze kwenda katika sehemu zingine za taifa la Kenya. Jamani, tatizo ni nyota, na kama ni Joho nyota uongozi amezaliwa nayo. Leo akiingia Central watu watarukaruka, watamshangilia Joho. Leo akiingia Northeastern Joho atakuwa mfalme. Leo akiingia Nyanza Joho atababaikiwa na watu watamsherekea. Je, sisi watu wa Mombasa, sisi watu wa Pwani tutasema nini kuhusiana na kiongozi anayeitwa Ali Hassan Joho? Nataka niwaambie ndugu zangu, jamani, huu si wakati wa kubabaika, wakati ni sasa, na kama si sasa ni sasa hivi. Mheshimiwa Gavana, nakupa kongole na kuombea Mungu, Mungu akupe umri, Mungu akupe uzima na uzidi kuwa fizikali. Joho akipungua kidogo ni exercise anafanya, hata mimi pia napungua, kilo zangu zinapungua. Kwani iko nini? Kama mtu anafanya exercise anakuwa physical fit, hiyo pia inakuwa issue. Hiyo haiwezi kuwa issue. Tuangalieni issue za maendeleo. Porojo nyingine na majungu tuachie wale wale tangatanga wenye majungu. Asanteni.